CCM siku wakiamua kusema ukweli wanaweza akasema nani aliyeyaua maridhiano. Hata nyewe waandishi wa habari hamjui nani aliyeua maridhiano, kwa sababu bado wanaendeleza na upotoshaji. Tutawaambia aliyeua maridhiano ni Tundu Lissu, tutawaambia aliyauaje. Baada ya ombi la waliokuwa uhamishoni warejee na baada ya mikutano ya siasa kufunguliwa, aliporudi tu hapa mwenyekiti Freeman Mbowe alimwalika Tundu Lissu kwenye vikao vya maridhiano, wakati hakuwa mjumbe. Alikiomba kikao, ninamuomba aliyekuwa mgombea urais, kwa heshima, aliyekuwa mgombea urais 2020 ashiriki maridhiano. Alipofika kwenye maridhiano kwa mara ya kwanza, ndio maridhiano yalianza kuyumba. Maridhiano yamezungumza hapa na yamewekewa, yalikuwa yametengenezewa sheria. Watu muelewe, maridhiano yalitengenezewa sheria, sheria ya kulinda siri. Anatoka wakimaliza vikao jioni saa 4 yuko Club House, anatoa yote kwenye maridhiano. Upande wa kazi, jamani, mbona mnakiuka haya? Tulikuwa tumekubaliana mambo ni siri. Mzungumzaji hapa alikuwa ni Kinana na Freeman Mbowe. Nyie ndio mtakaozungumza yale tulio. Tena nyie mnazungumza naye kwa eneo tu, hamtaki kuzungumza ile deeply. Lakini mbona huyu yani yanayojadiliwa Club House ndio haya tuliyojadili. Mtu mwingine hasa aliyeanza kuyavujisha, alianza kuvujisha kabla ni Heche. Heche ameenda kuwadanganya Lissu na wenzake kwamba wanalipwa posho milioni 3 ya kikao. Uongo wa mwaka ambao haujapata kufika. Kasikilizeni Club House audio zilizopita. Anasema wanalipwa milioni 3 wakati wanalipwa 300,000. Tena 300,000 yenyewe 220,000 ya mjumbe, 80,000 ilikuwa ya dereva. Mtafuteni mwana CCM yoyote. Nyinyi tafuteni wana CCM waulize mlikuwa mnaendaje kwenye maridhiano. Lakini kamsikilizeni Heche anakuambia wanalipwa milioni 3. Kumbuka Heche ni mjumbe. Heche alikuwa ni mjumbe wa kile kikao, lakini anavujisha taarifa za vikao zinaenda kule. Wakawaita viongozi wa chama, nyie vipi, mbona mnavujisha? Mwenyekiti sasa hatujavujisha, sema sasa wanataka tukuonyesha anayevujisha. Sasa kumbuka mnapambana na dola, dola inaweza kuingilia mtu yeyote yule. Akamwambia si huyu hapa. Anang'ata huko, anatema mate huko, anafukia huko. Basi akanyamaza, akasema mwenyekiti mvumilivu, akasema hawa ni vijana wangu. Akamwambia jamani, huyu bado kijana mdogo, hajajua namna ya kulinda siri za nchi na hajajua namna ya kulinda siri za uongozi. Yakafukiwa fukiwa. Ninaamua kuyazungumza haya ili watu muelewe kwamba nini tatizo kilichotokea. Pamoja na kwamba mambo mengi sisi walikuwa wanayazuia, katiba mpya wanazuia, tulikuwa tunakwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kwamba haya kwanza ya madogo madogo yaishe, kwa sababu yalikuwa yametengenezewa, yani licha ya yale mambo 17 kuna kitu kilichotengenezwa kinaitwa prime, ambacho haya yalikuwa ndio lazima yatekelezeke kwanza ili ndio tuendelee na mambo mengine. Kwa hiyo nitaka niwadokeze hapo kwamba maridhiano licha ya CCM kuyavunja, na kwa sehemu kubwa sisi ndio tulichangia kuyavunja. Tulichangia kwa kuvujisha siri za maridhiano. Tulichangia kwa kwenda kulopoka kwenye mitandao siri za maridhiano. Na sehemu ya pili, baada ya siasa kufunguliwa, katika jambo la ajabu kabisa, watu wetu wa CHADEMA wakaenda kwenda kushambulia kwenye mikutano ya CHADEMA, ambalo lilikuwa ni jambo nyeti ambalo pengine liliua imani ya kila mmoja, kwa sababu maridhiano ni kuaminiana. Usipomwamini huyu hamwezi kufika popote pale. Kwa hiyo watu wetu walikwenda kwenye mikutano ya hadhara, kwa sababu ilikuwa imesharuhusiwa, wakachukua ile nyongo ya miaka 7 wakatapika kweli kweli. Wasijue kwamba huko ndani tushatengeneza, huko ndani tayari tunaongea lugha moja. Wakaanza kutapika nyongo zote kwenye mikutano ya hadhara, tapika kweli kweli na kwa kila aina. Eneo la pili, maridhiano ya kafa na kitu kinaitwa DP World. Baada ya mkataba wa DP World tukaja tukawa gangster kabisa, na hata sisi tulisimama tukasema no. Kwa hiyo baada ya pale upande wa wenzetu akasema siku akili zikiwakaa sawa mje tutazungumza.